Jason Chacha, mwanaume aliyekuwa akitafutwa kwa siku ya pili leo kwa kuwateketeza wanawe wawili katika eneo la Ziwa la Ng'ombe Bombolulu, kaunti ya Mombasa, amepatikana amefariki katika eneo la Lesesia, kaunti ya Taita Taveta. Mapema leo ndugu zake Jason Chacha walijitokeza wakimtaka mshukiwa huyo kujisalimisha kwa polisi. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Fatma Bugu ni kwamba ripoti ya upasuaji wa miili ya watoto hao imebaini kwamba hakukuwa na moshi kwenye mapafu yao, maana kwamba kuna uwezekano kwamba waliaga kabla moto huo kuwateketeza.
Maafisa katika kituo cha polisi cha Lesesia kaunti ya Taita Taveta wameripoti kuwa majira ya saa 3:30 asubuhi Elisha Makau alikuwa katika harakati zake za kazi ya mjengo na kukutana na mwili ukining'inia na kamba shingoni, uso wake ukiwa umefunikwa kwa shuka. Mwili ambao ulitambulika na maafisa wa polisi kuwa wa Jason Chacha. Mwanaume mwenye umri wa miaka 47 alikuwa akitafutwa kwa udi na uvumba na maafisa wa polisi kaunti ya Mombasa kwa takriban siku mbili kama mshukiwa mkuu anayedaiwa kuteketeza nyumba yake moto na kuteka maisha ya wanawe wawili. Hapo awali mkewe alikuwa amedokeza kuwa mumewe alimpigia simu na kumjuza kwamba alikuwa amewanyonga watoto hao.
Ameniulia watoto wangu wote. Tena akawanyonga, alafu akapiga simu akasema amewanyonga.
Mapema leo ndugu zake Jason Chacha pamoja na mkewe walikuwa katika hospitali ya Makadara kufanya uchunguzi wa maiti. Uchunguzi huo ukiibua tashwishi zaidi kuhusiana na kifo cha watoto hao.
Hakujapatikana ile presence of smoke at the throats or the respiratory system, which is to say kwamba walikuwa wamekufa kabla ya moto ule.
Ingekuwa hata wangepatikana waking'ang'ana katika ile hali ya kutaka kujisaidia kwa wamenini, lakini kiasi cha kuwa wao walipatikana wakiwa kwa kitanda, kiasi cha kuwa ni kama walikuwa wameshapewa poison.
Watoto hawa wawili walipatikana ndani ya chumba kimoja wakiwa wamechomeka hadi kufariki, huku mmoja akinusurika kifo. Aidha, uchunguzi zaidi unaendelea kubaini ni nini hasa kilijiri kabla ya moto huo.
Wamechukua some parts of the bodies, tunafanya ile toxicology ku identify the real cause of death.
Majirani na hata familia wamekashifu vikali kisa hicho.
Nimesikitika sana sana kwa mtu mzima kufanya kitendo kama hicho.
Inda. Ziko nyumba za watoto wangepeleka badili kufanya vitu kama hiyo. Ama ukikosana na bibi ya nini kisasi ulipia watoto?
Haki ya watoto hao wawili sasa huenda ikasalia katika kaburi la sahau, kwani mshukiwa mkuu tayari ameaga dunia. Mwili wake unahifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Taita Taveta ikisubiriwa kufanyiwa uchunguzi.
Ameniumiza.
Kwa Maria ni kovu zito aliloachiwa, na hata akijiandaa na shughuli za mazishi na kuwazika wanawe, kumbukumbu alizoachiwa kwa mpigo bila shaka haziwezi kuzikwa katika kaburi la sahau. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.